Mwepesi, ndugu yangu Seneta Issa Boy, seneta wa Kwale County.
Asante sana Mheshimiwa Madzayo, Mheshimiwa Waziri wetu ambaye tunampenda Ali Hassan Joho, magavana mlio hapa, wabunge, ma MCA, madelegates waliofika hapa, na pia kutambua ma MCA wangu kutoka Kwale na viongozi wa ODM kutoka Kwale. Mimi nina history ambayo nataka muisikize makini, na naomba tafadhalini musikie vile nilivyokuwa namkumbuka huyu mzee nilivyomjua. Mwaka 2013 ndio mara ya kwanza kumfahamu Baba Raila. Wakati huo mimi nilikuwa ni chief campaign wa brother yangu ambaye yuko mbele za haki na alikuwa anaitwa Boy Juma Boy, alikuwa ndio senator wa kaunti ya Kwale. Baada ya kufariki mwaka 2017 kulikuwa hakuna by election. Mungu amrehemu pia ndugu yangu, rafiki yangu Mheshimiwa Dori wa Msambweni na Mheshimiwa Hassan Joho walinishika mkono wakanipeleka kwa Baba Raila. Wakasema kwamba Boy amekufa, lakini tumeona huyu kijana mdogo anaweza kuchukua viatu vya Boy Juma Boy. Ulikuwa ni mtihani wangu wa kwanza 2017. Nikajaribiwa, nikaambiwa sisi kwa vile Boy amekufa, wacha uende katika nomination ya ODM 2017. Na hakutaka kupendelea baba kwa sababu alisema wacha upambane na vigogo vingine upate tujue kama unaweza au uwezi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2017 nikafaulu katika uchaguzi wa ODM mdogo, nikaweza kuingia ndani katika uchaguzi. Namshukuru sana Baba Raila, namshukuru sana kiongozi wangu Mwalimu Mheshimiwa Ali Hassan Joho na almarehemu Mheshimiwa Dori. Walinishika mkono wakasema, baba muache huyu tumjaribu tuone kama tafaulu. Na Mungu akanijalia nikaweza kuibuka mshindi katika 2017. 2022 ilipofika, baba akasema, wewe kijana, hapana maneno, mimi nakupatia wewe direct ticket. Mungu akanijalia nikarudi nikapita tena mara ya pili. Kwa hivyo namkumbuka baba kwa vile alivyonisaidia, vile alivyonisimamia. Na tena wakati wa broad base baba alikuja akasema hizi nafasi za uchea Kwale anapewa Senator Boy, chairman wa Trade, Industry and Tourism, Faki Walanzi na wengine karibu wawili watatu. Kwa hivyo mimi namshukuru sana baba. Mwisho nikimalizia, salamu zangu kwa watu wa Pwani. Pwani mko tayari niseme? Pwani mko tayari niseme? Hebu tuungane tuwe kitu kimoja tuweze kukomboa hii Pwani jamani. Na hakuna mtu mwingine ambaye aweza kutusaidia isipokuwa ni nani? Ambaye ni nani? Mheshimiwa Joho. Tunangoja nini bwana? Tupatie mwelekeo bwana, tuambie bwana. Sisi sasa hii tuko ndani ya serikali ya broad base, hatutoki, hatubanduki, tuko hapo hapo. Kama ni noma, kama ni noma, kama ni mbaya, hatutoki. Haya, asante sana mheshimiwa, sitakusema.
Asante sana ndugu yangu Boy. Ndugu zangu, mimi nataka kusema kitu kimoja tu peke yake. Kwanza nataka kutoa shukrani sana kwa akili aliyotumia mjomba.